Asili ya Mtoni hakuna upinzani, labda tutake wenyewe kutoa maeneo yetu. Na katika kudhihirisha hilo kwamba wapinzani hawana nafasi kwenye eneo letu, mimi ningeomba nimkaribishe mdogo wangu Lijualikali kwanza aeleze sababu ya kwamba kwa nini kaona Chama cha Mapinduzi kwamba ni dude kubwa, akawa na imani na Chama cha Mapinduzi. Ataeleza leo hii kilichomtoa kule na kurudi huku, kwa sababu kuhama, ndugu zangu, hii ni suna ilishawahi kufanywa hata na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Madina na kwenda Maka, lakini alichokiona anatambua mwenyewe, kwa sababu siri ya mtungi anaijua ni nani? Karibu mdogo wangu.
CCM oye! Maneno mazito mwenyekiti. Awali leo tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Ni muda kidogo tangia nimeingia CCM, ni muda. Nimeshajifunza mengi, nimeona mengi na nimeiva. Na kiufupi niko tayari kwa kazi. Niko tayari kwa kazi. Mwenyekiti, sina mengi. Mimi dhahiri kwa akili yangu, utashi wangu, elimu yangu niliyosoma kwa Mama Mere hapo Bogorani, mimi nimesoma Bogorani. Na ni mzao hapa hapa Mtoni, wazazi wangu wako Rerini kule, mama mwenyekiti wangu mama Mtegame. Lakini nilikuwa mpinzani, nishakuwa katibu wa Chadema kata hii ya Mtoni. Mengi tumeyafanya, lakini kwa akili yangu safi nimeona siwezi kuwa kwenye chama ambacho kiko mfukoni kwa mtu. Kiko mfukoni kwa mtu na mkwewe. Kile chama ni cha mkwe na mkwewe.
Mtoni oye! Samia oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi letu la Mtoni Sokoni, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mtoni, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mtoni, wajumbe wote wa kamati ya siasa tawi la Mtoni Sokoni, viongozi wote wa halmashauri kuu kata na matawi, wanachama na wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Amen.
Ndugu mwenyekiti, wakati naalikwa napewa mwaliko, nilijua nakuja tu kupandisha bendera, na ndiyo ilikuwa haswa jukumu langu kama mgeni rasmi kufanya lile. Kuhusiana na maneno ya kuzungumza kwenye eneo hili, yalipaswa yazungumzwe na wenyeji wa eneo hili, lakini mimi nitasema kwa sababu nami ni sehemu ya wenyeji wa eneo hili. Nalitambua eneo hili toka likiitwa Magogoni, wakati ule tukiwa tunakuja kucheza kwenye eneo hili. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na wanachama wenzangu, kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza tawi la Mtoni Sokoni.
Shukrani.
Na wapongeza kwa sababu zifuatazo. Chama cha Mapinduzi ni taasisi na Chama cha Mapinduzi ni jidude fulani kubwa sana ambalo ndani yake kuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo miongoni mwa mambo hayo ni sehemu mojawapo ya mustakabali wa maisha ya binadamu na wananchi waishio kwenye maeneo mbalimbali kwenye chama na serikali, hasa kwenye nchi yetu, lakini pia tunazungumzia hasa kwenye mtaa wetu, lakini pia na tawi letu la Mtoni Sokoni. CCM oye!
Oye.
Nasema hivi nikimaanisha kwamba imani kubwa ya wananchi iko kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia serikali ya Chama cha Mapinduzi sikio lake kubwa ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wenye kuishi na wananchi, wao ndio wenye kujua kero na changamoto mbalimbali zinazohusu wananchi. Hivyo basi sisi kama Chama cha Mapinduzi ndiyo maana tumetoa ilani yetu, tukaingia mkataba na wananchi 2025, 2020 mpaka 2025, wakiwa na imani na sisi kwamba yale yote ambayo tuliyanadi lakini pia tuliyaelekeza kwao kwamba yanakwenda kutekelezeka. Na mimi sina shaka tumeona na sisi wote kama wananchi tunaona namna gani Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake na ilani yake jinsi gani vitu vinavyotekelezeka hasa miradi ya maendeleo. Ushahidi tunao hapa hapa tulipo. Tunaona wakati ule tunasema kwamba tunakuja Magogoni, lakini tulikuwa na soko hapa, tunaweza tukasema soko kama la kijijini kule Kipalang'anda kwetu, mzee wangu ama mwenyekiti wangu. Lakini kwa sasa soko tuliokuwa nalo lina hadhi kubwa ambayo naamini kabisa wananchi tukilitumia vizuri basi litaleta manufaa, lakini pia litakwenda kuongeza mapato ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Mapato yale yatakwenda kuendelea kuleta miradi ya kimaendeleo kwenye maeneo yetu na hasa maeneo mengine, kwa sababu maendeleo haya huwa ni sawasawa na mchezo wa upatu. Maendeleo yameletwa Mtoni sokoni, kwenye mtaa wa Mtoni, lakini mapato yatakayopatikana hapa yatakwenda kuleta maendeleo na kata zingine zilizopo ndani ya manispaa ya Temeke. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwe tunatoka kifua mbele, lakini pia tuenende kwenda kuyasema yale yote ambayo yamefanywa na rais wetu wa awamu ya sita, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anaendelea kupambana, lakini pia anaendelea kuleta fedha nyingi chini kwenye kata zetu kwa ajili ya maendeleo ya miradi ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Lakini kwa nini nilitangulia kusema kwamba chama hiki ni kikubwa? Nilisema chama hiki ni kikubwa kwa sababu kila mmoja anatambua uwezo wa chama hiki na jinsi gani kinavyofikia wananchi. Lakini mimi nikukatishe na nikupe moyo mwenyekiti wangu na viongozi wangu wa kata ya Mtoni. Asili ya Mtoni hakuna upinzani, labda tutake wenyewe kutoa maeneo yetu. Na katika kudhihirisha hilo kwamba wapinzani hawana nafasi kwenye eneo letu, mimi ningeomba nimkaribishe mdogo wangu Lijualikali kwanza aeleze sababu ya kwamba kwa nini kaona Chama cha Mapinduzi kwamba ni dude kubwa, akawa na imani na Chama cha Mapinduzi. Ataeleza leo hii kilichomtoa kule na kurudi huku, kwa sababu kuhama, ndugu zangu, hii ni suna ilishawahi kufanywa hata na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Madina na kwenda Maka, lakini alichokiona anatambua mwenyewe, kwa sababu siri ya mtungi anaijua ni nani. Karibu mdogo wangu.
CCM oye! Maneno mazito mwenyekiti. Hawa leo tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Ni muda kidogo tangia nimeingia CCM, ni muda. Nimeshajifunza mengi, nimeona mengi na nimeiva. Na kiufupi niko tayari kwa kazi. Niko tayari kwa kazi. Mwenyekiti, sina mengi. Mimi dhahiri kwa akili yangu, utashi wangu, elimu yangu niliyosoma kwa Mama Mere hapo Bogorani. Mimi nimesoma Bogorani na ni mzao hapa hapa Mtoni, wazazi wangu wako Rerini kule, mama mwenyekiti wangu mama Mtegame, lakini nilikuwa mpinzani, nishakuwa katibu wa Chadema kata hii ya Mtoni. Mengi tumeyafanya, lakini kwa akili yangu safi nimeona siwezi kuwa kwenye chama ambacho kiko mfukoni kwa mtu. Kiko mfukoni kwa mtu na mkwewe. Kile chama ni cha mkwe na mkwewe, na hivi karibuni tutaona mwisho wake. Wala msiwe na tena maneno mengi, mwisho unakuja, tutaona. Ni bora tutafute chama kingine cha mbadala, kwa sababu vyama mbadala vipo kwa ajili kwa mujibu wa taratibu na lazima viwepo ili tupate changamoto kidogo. Lakini hichi hakitufai, hatuwezi tukamnufaisha mtu mmoja. Nikaamua mimi kwa moyo wangu, kwa akili yangu, kwa utashi wangu kuja kuungana na chama tawala kwa mustakabali wa maisha yetu. Mimi sitaki kuongea mengi sana, mwenyekiti kaongea vitu vizito sana, vizito sana. Sisi ni chama imara, ni chama dola, tuwapiganie wananchi, tujenge maendeleo ya wananchi, tushikamane sisi kwa pamoja, tuwe na upendo Kwa pamoja. Nadhani maelezo yangu mwenyekiti yamekutosheleza.
Asante.
Kingine cha pili na mwisho, mzee wangu kaongea neno kubwa sana. Hichi ambacho kinafanyika leo kitaendelea na kuendelea. Ni neno zito, ni neno zuri. Chama kiko chini, asikwambie mtu. Huku juu hapafai sana, ila chini ndo kuna chama. Tujenge chama chini. Madhara makubwa ya Chadema wajui hawako chini. Mimi nimekaa kwenye chama chao naelewa. Ila CCM chini tupo. Ukitaka kuona CCM tupo, angalia kazi tulifanya. Kazi tulifanya leo. Maana CCM chini kipo. Tuendeleze kujenga chama chini. Nashukuru sana.
CCM oye! Asante sana mdogo wangu Lijualikali. Mnaona ni namna gani nilivyotangulia kusema ndugu mwenyekiti kwamba upinzani hakuna, kilichokuwepo kule ni kelele tu, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema kelele za chura haziwezi kunyima usingizi ama tembo kunywa nini. Ndugu zangu, niliamua kumleta Lijualikali ambaye mimi huyu bwana mdogo namfananisha na hadithi ya mzee mmoja aliwahi kuwa na mwanawe. Yule mzee aliishi kwa umri mkubwa sana, zaidi ya miaka 200. Na katika maisha yake yule mzee wakati anakaribia kufa akamwita mtoto wake akamwambia, bwana mwanangu, nina saa ambayo saa hii ina umri wa miaka 200. Sasa kabla sijafa nataka nikurithishe saa hii na ukaiuze, lakini naomba kabla hujaenda kuiuza saa hii, kwanza nenda kwa Sonara ambaye ndiye anayejua thamani ya vito tunasema, akwambie saa hii ina thamani gani. Yule mtoto akatoka akaenda kwa Sonara. Baada ya kufika kwa Sonara, Sonara akamwambia saa hii kwa thamani iliyokuwepo na jinsi ilivyoishi sana, imeshakuwa zee, kwa hiyo hii mimi naweza kukupa 15,000. Yule mtoto akarudi akampa jawabu mzee wake. Alipotoka pale akamwambia, sawa mwanangu, toka nenda kwa wale wanaouza vyuma chakavu, scraper. Akaenda. Baada ya kufika kwa vyuma vya kavu wale, akamuuliza, saa hii bwana naiuza, je, unaweza kunipa shilingi ngapi? Wale wa vyuma chakavu akamwambia, bwana nitakupa 1,500. Akarudi kwa babake. Baada ya kurudi kwa babake akampa jibu lile. Akamwambia, sasa toka, hebu nenda kwenye nyumba za makumbusho. Akatoka akaenda kule. Baada ya kufika kule akawaeleza, bwana hii saa naomba nitake kujua thamani yake. Wale wakasema, kwanza tunakushukuru sana, sisi tulikuwa tunatafuta vitu kama hivi kwa ajili ya kuweka kwenye makumbusho yetu. Kwa hiyo sawa. Akamwambia, utanipa shilingi ngapi? Yule akamwambia, bwana hii sisi tutakupa milioni 15. Akatoka akarudi kwa babake. Baada ya kurudi kwa babake akamwambia, mwanangu, mimi sasa naelekea kufa, lakini nilikupa somo hili ili uweze kujifunza kwamba thamani ya kitu huwa kinakuwa na thamani pale sehemu ambayo ni sahihi na sehemu ambapo inahitajika eneo. Na hili unaona ni jinsi gani mdogo wetu maelezo aliyoyatoa hapa kwamba pamoja na uwezo wake wa ufanyaji wa kazi na uchambuzi wake, lakini alipokuwa alikuwa hathaminiwi. Naamini hata kuna maeneo mengine alikuwa akiitwa vikao mengine, hata nafasi ya kupewa kuongea kama hivi alikuwa hapati. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi leo hii hana cheo chochote, lakini kapata nafasi ya kuongea. Kwa hiyo hii Chama cha Mapinduzi inaonyesha jinsi gani kinaheshimu, kinathamini, lakini pia kinatambua uwepo wa kila mmoja. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, asanteni kwa kunisikia.